Vitu vyenye tunafanya muinane, vitu vyenye tunafanya mwe ya inane, Tshisekedi anamaliza wita ku pouvoir, hayafanyaka vile vitu. Ville ya Goma leo iko sawa. Tulikutana, tulikamata ville ya Goma le 27 janvier 2025. Tulikuta ville ya Goma ilikuwa ndani shida nyingi, kulikuwa mauaji, kulikuwa vikundi mingi sana vya silaha, kulikuwa FARDC, kulikuwa Wazalendo, kulikuwa wa mercenaires, kulikuwa FDLR, kulikuwa vitu mingi sana hapa mu ville ya Goma. Tulikuta shida mingi, silaha zilikuwa mingi. Cha kwanza chenye tulifika mu ville ya Goma ni kulogota kwanza silaha na kupatia population pole, kwani ilikuwa ilishaumia sana, mauaji kila siku. Njo étape ya kwanza yenye tulifanyaka mu ville ya Goma. Étape ya pili yenye tulifanyaka mu ville ya Goma, tulikuta maji haiko, tukakuta courant haiko. Étape ya pili tukaleta courant, tukatia na maji. Leo hii mwaka yenye tunamaliza hapa, kwenye kulikuwa hakuna courant tulishafikisha, kwenye kulikuwa hakuna maji tulishafikisha. Population yetu ya ville ya Goma leo hii inaishi mzuri kwa courant na maji, na facture zenye mbele walikuwa wana walipisha, facture zilikuwa cher, leo hii facture ziko moins cher. Silaha zilikuwa nyingi mpaka leo, mpaka sasa hivi tungali tunarogota silaha. Silaha ni nyingi sana. Tshisekedi alitia silaha kwa raia, silaha nyingi sana mpaka sasa hivi, na mpaka leo asubuhi tumerogota zingine plus de 13. Tungali tunarogota silaha kila siku, kila siku tunarogota silaha. Muhimu mwingine amani ishakuya, silaha zenye tuko na rogota ni zenye walikuwa walishafichika, zenye tuko natosha kwa manyumba, zenye walikuwa walishatia kwa matoilette. Mais amani mwingine ya Goma, amani ilishakuja, kuko amani kabisa, na raia inashuhudia kama amani iko. Tulifika kwanza maji walikata, lakini na kabla tufike maji ilikuwa haifike fasi mingi. Maji na courant ilikuwa haifike fasi mingi, ilikuwa maquartier zimoja zimoja, kuko quartier zenye zilikuwa hazina maji na kuko quartier zenye zilikuwa hazina courant. Leo zile quartier tuishatia courant, zile quartier tuishatia maji na facture zenye zilikuwa zamani zishapunguka. Zamani facture zilikuwa yulu sana, leo hii tulipunguzia population juu population yetu banque hazitumike, hakuna kwenye neza tosha pesa, maisha ilikuwa iko cher, tukawapunguzia juu facture zishuke. Kwani Tshisekedi alitia ku population yetu punition. Punition yenye alipatia population yetu kwanza ni kufunga banki. Alifunga banki watu wasikuwe na accès ku pesa zao, akafunga banki. Ndio maana na sisi tulifika sasa, tulikutana ville ya Goma iko hivi. Cha kwanza chenye tulifanya ni ile yenye nimeeleza ya kuleta amani. Ya pili ni kuwapatia maji na umeme. Ya tatu tuko na wapatia, tukafungula banki yenye inaitwa Cadeco. Kitu chenye tulifanya, tuliona Tshisekedi ni mwizi na bande yake ni wizi, punition yenye walitia kwa population yetu, kwani walifunga banki hapa, wakafunga banki Bukavu, walifunga fasi yote. Lakini kizuri population yetu huku kwetu fasi kwenye kuko chakula, fasi population yetu inalima, iko na kila kitu, kuna ng'ombe, maisha haiko cher. Ingekuwa ni fasi zingine kama Makinshasa, kama population ilishaka kufa. Lakini sisi sasa tunaona kama Tshisekedi anatia punition ya kwanza, tuliletaka banki yenye wanaita Cadeco. Ile Cadeco tukafungula, kwani population ipate accès fasi kwenye inaweza kuwa inafika facilement na kuipatia macrédit. Njo cha kwanza chenye tulifanyaka, kwani kukue njia ya bank yenye itasaidia population. Kwa maendeleo ya ville ya Goma, chenye tulifanyaka tulikutana kuko shida mingi. Muko batémoins nyie peke, tulifika pamoja kwa hôpital général. Ile hôpital mliona jinsi ilikuwa, lakini leo hii tuko na jenga, muko batémoins, mlikamata mafoto, tuko na jenga hôpital juu tuone kama population yetu Inaweza mu avenir inaweza ishi maisha mzuri. Ile mambo kwanza tulifikaka kutoka hapa mpaka Kibumba ni 30 km, wala kutoka hapa kuendelea Mushaki ni 40 km. Hapa na Mushaki ava ufike Mushaki, FARDC, Wazalendo, FDLR walikuwa na plus de V barriere. Hapa yulu kulikuwa 13. Kutoka hapa Goma mpaka Kibumba kulikuwa 13. Kila barriere, kila mtu alikuwa anafikaka na pana 1000 francs congolais. Kila barriere uhesabie barriere 20, kila barriere pane 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Kutoka hapa juu upate accès ya fasi ya kwenda kamata chakula. Mtu alikuwa anatokaka mu intérieur kufika Goma anasema Mungu ashukuriwe, lakini kutoka Goma juu arudie mu intérieur anasema sijue kama nitarudiaka namna gani. Barrière zilikuwa mingi, mateso ku population zilikuwa mingi, mataxes zilikuwa mingi. Unaona, tulifanya réunion ya économie, réunion ya évaluation, mataxes zilikuwa plus de 500. Leo hii tuishatosha plus de 300, kuna bakia 200, na ile 200 tutaifanya moya tuitie mu guichet unique. Taxes za government zilikuwa plus de 500. Taxes za wizi hazo hawezi zihesabie. Juu ni taxe kila mtu asubuhi, kila mtu asubuhi mwenye iko na silaha mbili unakucha huku kwetu, aba benye Tshisekedi alipatia silaha anakuwa général. Mtu mwenye iko na silaha tatu huku kama ni kikundi fulani anamka asubuhi unasikia ni général. Ule général anatia barrière. Mwingine général anatia barrière. Zile barrière banarançonner population, zile franga wanazikamata juu ya kuiba, lakini walikuwa wanazikamata wanachangia na FARDC. Haiko franga za vile vikundi peke yake, walikuwa wanagabula kama ku barrière walilipisha 1000 francs ni divisé par deux, moitié ni yabo, ingine moitié wanatia ku gouvernement kwa baba watu ya Tshisekedi. Challenge zenye tulipata ni mingi, ndio yenye nilikuwa nawaelezea. Tulikutana nchi hii, nchi yetu iko saa nchi yenye ilikuwa haina uongozi, na mpaka leo kwenye tunaenda tuko na gomboa ni fasi kwenye kukosa hakuna uongozi. Challenge ni kuanzia zéro, ni kuanzia zéro. Population yote ilirudi kwao, yote tulifika Goma tukawafundisha, kila watu wakarudia ku village kwao kunyumba. Kenye tulifanyaka tulitiaka contingent ya kufuata ile yenye tunafanya juu tuone kama ile population yenye inatoka hapa kwenye nafika mu village inaishi maisha mzuri. Tulijongea ma ONG kenye tulifanyaka tukaexonérer vitu vyote vyenye ONG zinaleta hapa Goma. Kuko ONG za mingi sana venye wanaleta machakula, venye wanaleta madawa, vile vyote tukaviexonérer ku barrière juu ile vile vyote vipate accès, population yetu ipate accès kwa vile vitu. Ile ma ONG iko naenda ina distribue, tunawasaidia ku sécurité, banaenda kubale batu baretourner kwenye walisharudia mu mingini zao, banabapatia ile chakula. Makaa haziko hapa, batu yote walisharudia kwabo. ONG ziko na bafuata mu intérieur zinabapatia ile chakula. Leo population inaishi mzuri yenye ilitoka Goma tuliwafundisha, lakini ilikuwa kazi ngufu, balikuwa habataki toka Goma juu walikuwa wanaogopa kama watapata insécurité. Leo hii na hizi ma ONG zilikuwa na intérêt kubale batu ma ONG kupata ma cas de déplacés autour de Goma, bako na intérêt juu bapate maaide humanitaire, lakini ONG hazikuvifurahiaka. Lakini leo tuko nafanya maréunion na ma ONG hapa, ma ONG international, wanasema Mungu aliwapitia ndani, mliwazaka mzuri, kwani mliweza rudisha population kwao. Kwenye sie tuko na babebea chakula, lakini bako na lima hapa Goma. Bangekuwa habako na lima, ni kubapatia tu chakula, lakini habana nafasi ya kulima. Lakini leo walisharudia mu intérieur, kwenye walisharudia bako na lima, bako bien. Batu wenye wanasema vile vitu hawajue chenye wanasema, juu hapa kila siku ku province tunafanyaka réunion kila vendredi na ma ONG zote zenye ziko mu ville ya Goma. ONG ziko na accès kufika fasi yote kwenye zinataka. En dehors ya ville, kitu cha nguvu ni prison. Leo hii tulikutanaka ville ya Goma prison balirunguzaka. Leo hii prison tulishaijenga, tulishajenga lupango muko ba prisonnier. Tulikamata CICR, CICR ikazunguruka mu maprison zote zetu, iko na identifier watu, iko naona mnafungiwa nini, baone ginsi tunafunga watu kama wanafungiwa namna gani. Prison tulitengeneza, mu prison tulitia courant, mu prison tulitia mai, na nyie mnaweza enda visiter, tutawawea mu visiter muone ginsi Mu prison tulitia mai, sai tunatoka hapa munaenda na mtu wanawafungulia, munaona ku prison, munaona ginsi tulitia mai, ginsi tulitia courant, muone ginsi vie ya ba prisonnier betu ginsi kuko différence na benye banafungiwa Kinshasa. Benye banafungiwa Kinshasa bako mateso, benye banafungiwa Kinshasa ni catastrophe. Sisi tuko wa révolutionnaire, kitu kyote wanapasha tusema, tunapasha sikia, hatuwezi wapiganisha, lakini sisi tuko napigania mabadiliko. Au wenyewe comportement yetu na venye tuko nafanya vitaacha wanaona kama tuko napigania mabadiliko. Nataka kupatia exemple moya. Inchi yetu leo mtanisaidia mtoke hapa sai mwende na wajournaliste mfike fasi kwenye wanaita Kibumba. Tunamaliza plus depuis Kongo na existe, kuko mwingine yenye wanaita Kibumba kulikuwa hakuyakuwaka maji hata siku moja. Leo mwai mwaka yenye tuko ndani, le 31 décembre 2025, tulipafikisha mai. Ni kitu kenye kilikuwa hakia kuwaka depuis population iishi. Mutafika muulize population, ilikuwa haiyaonaka kama mai inakuwaka. Ni mwingine yenye iko na population mingi, ni territoire ya Kibumba, ni territoire wanaita territoire ya Nyiragongo, njo kwenye chef-lieu ya territoire iko. Plus décennie hakuna habakuwake na mai, mais tumepafikisha mai. Mabarabara tuko natengeneza nye peke mko batemo ya mifereji ya mabarabara yenye tuko natengeneza, Tshisekedi habaya bifanyaka. Vitu venye tunafanya muinane, vitu venye tunafanya mweya inane, Tshisekedi anamaliza 8 ans ku pouvoir, hayafanyaka vile vitu. Pamoja na Mungu sasa tutaendelea na waza hii mwaka tukutane tena mu janvier 2027, mtakutana venye tutakuwa tulishafanya ni miracle. Nawaza population leo iko témoin, sie batuache sawa révolutionnaire, lakini population iko témoin. Kumbuke kuko déclaration ya gouvernement ya États-Unis yenye ilitoka kama tunatoka Uvira, na sie tukasema tunatoka Uvira. Bulikuchaka asubuhi population iko na marcher un peu partout, na bali marcher na hatubatumani, bakamarsha se hatutaki mutoke Uvira. Sasa benye bako na marcher habayapata butamu, habayapata amani, habayapata uzuri saa yenye tulishafikisha ku Goma. Unaona bako na marcher sasa, benye tulishavifikishia sawa hapa Goma, kwani population inasema jamais mutoke hapa. Population ilifanya marche Rutshuru, ilifanya marche Rubaya, ilifanya marche Bukavu, ilifanya marche Kichanga, fasi yote na hatuko ndani. Ilinamukaka asubuhi tukaona population iko na marche ase hatutaki mutoke Uvira. Hawakusema Goma, walisema hatutaki mutoke Uvira. Sasa Goma c'est grave. Tutatoka twende wapi? Tutatoka twende na hii population wapi? Ni vitu vyenye haviwezi wezekana, leo hii ni impossible. Mimi nawaza hii vitu ya ubaguzi wa ukabila wanajua kweli. Mimi nazaliwa province ya Nord Kivu, territoire ya Masisi, collectivité ya Bashali, groupement Bashali Mokoto, localité Lupfunda, village Busumba, njo kwenye mimi ninazaliwa. Lakini unaweza kucha asubuhi unasikia mtu mwenye alizaliwa France leo hii anakuya anakwambia se hauko abo batu benye bako na Tshisekedi, anakwambia huko mkongomani. Leo hii mu population yetu kuko mtu mwenye alizaliwa Masisi, mwenye alizaliwa Rutshuru, mwenye hayafika Goma, mwenye anakomala iko plus de 70 hayafika Goma na hayue sema na Swahili, anazungumza Kinyarwanda, anazaliwa mu intérieur Masisi, hayue Rwanda, hana famille Rwanda, kwake ni Kongo, kwabo ni Masisi wala Rutshuru wala Kalehe, haongee, hayue Swahili, anaongea ne fût-ce que Kinyarwanda, ni Congolais, hautamuimporte mubebe Rwanda. Lakini nani population yetu, nani wapoliticiens wetu, kitu kenye banatia mbele ubaguzi ya ukabila, lakini ukiangalia au fond balishaifanya fonds de commerce. Ubaguzi wa ukabila mu nchi yetu ilishakuwa fonds de commerce. Nataka kupatia exemple moya, hawezi niambia population yenye mtoto mwenye anazaliwa Goma, mtu mwenye anazaliwa Masisi wala Rutshuru wala Kalehe. Sa tulikamata Goma, mtu atoke hapa akimbilie Burundi, atoke Goma akimbilie Burundi.
Mtu haya uza parcelle mu ville ya Goma. Hivi vikundi venye unasikia Banyatura wengine, Tshisekedi anawapatia pesa, pesa zenye anawapatia $5000 par mois. Zile franga zote zenye anawapatia bote ulie bajenge bauze parcelle Goma, wanauza parcelle Burundi. Unaona mtu hayafikaka Burundi, hayafikaka Burundi, lakini iko nauza parcelle Burundi. Kwa nini? Walifundisha watu kama Burundi wako napigania kama Wabantu, kama wanapigania Wabantu, gouvernement Burundi ni gouvernement yenye inabakia ya Babantu ya Bahutu, baketia nguvu pamoja, banasaidiana na gouvernement Burundi, batatosha uongozi wa Rwanda na uongozi wa Uganda. Ni kitu cha tribalism chenye wanafundisha watu, kitu kikubwa sana, ni kitu cha nguvu sana. Ni kwani watu wanakiona wanakipita juu, lakini ni kitu nguvu sana kenye wanatia mu watu. Hakuna différence ya venye vilikuwa Rwanda mu 94. Benye walikuwa walishafundisha population yetu, hakuna différence ya venye vilikuwa Rwanda mu 94. Mu 2014 kulikuya ba instructeur Burundi bakakuya fasi kwenye wanaita Bukombo, bakakuya nafasi kwenye wanaita Tongo, bakaenda pamoja na FDLR wakaanza fundisha wao vijana wote wenye unasikia Wanyatura, Wazalendo, walikuwa wanafundishwa na wa instructeur Burundi wenye walikuwa wanatoka Burundi. Mu 2014 ni kitu chenye walipanga kia muda mrefu. Leo hii tuko mu 2026, ni vitu vyenye vinamaliza à peu près 12 na banapanga mpango ya kufundisha watu tribalism, kufundisha watu kuna watu wanaita watu wa Bantu, wanaita watu wengine wa Nilotique. Ni vitu mrefu, ni programu mrefu yenye government ya Tshisekedi ilipanga na government ya Burundi. Walikuwa na njia mrefu sana. Ndio maana ubaguzi wa ukabila ni nguvu sana, nguvu sana. Ni kufundisha population, lakini raia yetu inasikia, raia yetu ilishasikia na isha kubali, ishaona kama wanaidanganya. Raia yetu nasikia na kuambia walikuwa kwani na leo wenye walikuwa Burundi, kuko mwami mwenye tulitosha Burundi mwenye wakatoi jina yake Bigembe alikuwa alikimbilia Burundi, alisharudia iko hapa. Me watu wenye wako Burundi ni wengi sana. Tutaendelea wafundisha, tutaendelea wafundisha, tutaendelea elezea watu warudi, tujenge kwetu, tujenge kwetu kwenye hakuna ubaguzi wa kabila, tujenge kwetu kwenye hakuna mtu mwenyeko ya yule ya mwingine, tujenge kwetu kwenye kuko égalité, tujenge kwetu kwenye kuko égalité, hakuna kabila yenyeko yule ya ingine, kwani hakuna mtu mwenye lichagula kuzaliwa kama iko kabila fulani. Bazazi wetu siku balipendana, banapendana, hakuna sikukuwa temwe. Kama unapiganisha mtu juu ya kabila yake, unakuwa huko unapiganisha Mungu. Mukila kabila muko makosa, mukila kabila muko babaya, lakini ule mubaya apate punition sawa mubaya kibaya kenye alifanya, lakini individu akifanya kosa usiattribuer kwa communauté yake yote. Kama mtu anafanya kosa usiattribuer kwa kabila yake, ule mtu aende ku justice aadhibiwe sawa mtu mwenye alifanya makosa, lakini communauté yake isisibiri makosa yenye ule mtu alifanya. Nawaza avant-hier, jana, hier, coordinateur wetu, kiongozi wetu Corneille Nangaa aliandikia président wa Burundi, aliandikia président wa Burundi kumuomba kwanza, kumuomba kwama waache wale watu wa ndugu zetu wenye wako Burundi warudi kwao, bawafungulie mpaka warudi kwao, wakwe waishi maisha yao, waache kuwafungia Burundi kama wa prisonnier de guerre. Nawaza na sisi mipaka inafunguliwa, wandugu wote wenye wako Burundi, wandugu wote wenye wako nchi za nje warudi kwao. Tulete amani kwetu, tulete amani, tujenge kwetu kwenye hakuna ubaguzi. Hakuna mtu mwenye alichagulaka kama atakuwa Mkongomani wala Muganda wala Mnyarwanda. Sisi tulijiretrouver Mkongo. Hakuna mtu mwenye alituleta Mkongo. Kongo ni yetu. Kama mwenye iko Kinshasa, kama mwenye iko Equateur, hakuna mwenye alijiretrouver aseme azaliwe kama ni wapi. Na hakuna mwenye ananipatia nationalité. Utanipatia nationalité sawa nani? Si hatuombe watu attribuer, hatuombe watu attribuer nationalité. Hapana. Nationalité tuko nayo, tuko Bakongomani, tulizaliwa Mkongo, baba yetu walizaliwa Mkongo, batate yetu walizaliwa Mkongo, hatuko naomba nationalité. Aba batu benye bako Rwanda Tuko natumika sana, tuko natumika sana kwani tulete amani kwetu. Tuko natumika sana juu tufanye sécurité mweneo zenye walitoka ndani warudi kwao. Kusema government ya Kinshasa inawakatalia wasikuje, government ya Kinshasa inawakatalia ni Banyarwanda, ile ni kusema, ni kuzungumuza peke yake, kwani hawatawapatia nationalité, ni Wakongomani. Kwani Rwanda kwenye wako wangekuwa Wanyarwanda kama wako mu camp de déplacés, leo hii hawako mu camp de déplacés, ndio maana wako mu camp de déplacés. Kama wako mumingine, kama wako Kigali, kama wako Ruhengeri, leo hii wako mumacamp, wako mumacamp, kwani ni Wakongomani plus de 30 ans. FDLR walikuwa wa mingi. Hapa kuko vitu viwili, kuko nani yenye wanaita CNR yenye iko pale juu ya kurudisha baréfugiés kwa Rwanda, inatumika en collaboration na HCR. Wanakuja baba wewe na sai mtoke hapa wafikishe kwenye ile CNR iko, ni wengi wanakuja wanafikia pale, au Wanyarwanda wenye walikimbia Rwanda mu 94 wakishafikia pale, wakishaenea HCR tunaongea, inaongea na gouvernement rwandais, banaenda banarudia Rwanda. FDLR au tungali tunapambana nao ni wengi. Leo hii tuliwahi kuwatosha hapa pembeni yetu, tukawatosha mwa hii parc ya Virunga, tukawatosha, lakini kipande yote ya Walikale ni FDLR, ni wengi sana. Kipande ya Walikale FDLR ni wengi, ni watu wenye wako na soutien, wako na soutien ya gouvernement congolais, wako na pesa, wako na vifaa, wako na soutien yote. Wako sawa na gouvernement, ni kama FARDC wanatumika nao, kwani walitumikia pesa nyingi sana. Ukiangalia hapa juu Kibumba, parc waliimaliza. Kwani mnataka fika Kibumba saa hii mwende ona maji na waoneshe muone jinsi parc walikata. Walikata parc yote wakaimaliza. Walikuwa wanakonga makala. Walikuwa wanakonga makala, wanagabura na FARDC. Ndio yenye walikuwa wanafanya. Mtu mwenye alikuwa anaenda lima mu parc, ulikuwa unalima, bali autoriser population kwenda lima parc. Unalima mu parc, unalima kama unakomalisha 10 sacs, una diviser par deux. FDLR inabeba 5, wewe unabeba 5. Ndio kazi yenye walikuwa wanafanya hapa kwa hii park hapa. Lakini tulishawafukuza, leo hii wako Walikale, hii ngambo ya Walikale. Lakini wangali wengi, wangali FDLR, wangali wengi. Neno yenye mimi ninataka ongeza na message yenye ninataka patia raia yetu, message yenye ninataka waambia ni ile yenye ninasema kila siku. Ya kwanza, tusaidiane na raia yetu, tusaidiane na wandugu zetu, tulete amani kwetu. Kwani mauaji ilikuwa mingi, leo hii tuishaleta sécurité, tusaidiane tulete amani kwetu. Ya pili ni kutengeneza sawa hizi yenye tulisema, tutengeneze mabarabara, population mtu apate accès kufika Walikale, apate accès kufika Lubero, fasi yote circulation ya population ikuwe libre. Tuisha tuko na leta sécurité. Leo hii hakuna zile barrière chenye juu barrière zilishatoka za wale wa bandits, ni kuleta, ni kufanya maendeleo. Hii mwaka yenye tuko ndani, tulete ndani maendeleo peke yake. Tulete ndani maendeleo peke yake. Ya tatu, ndio kitu kenye tumezungumzia sana, tuache watu wenye wanatuita juu ya ubaguzi wa ukabila. Unaona, bapoliticiens wako Kinshasa, hakuna politicien wa Kinshasa mwenye iko na franga mtoto yake anasomea Kongo. Wapoliticiens wote wa Kinshasa, batoto yao wote wanasomea Bulaya. Kitu cha kwanza, pesa yenye anapata, anauza nyumba Bulaya. Ndio kitu chenye wanafanya. Lakini wanakuja hapa wanaanza danganya ba peuple. Wanaanza danganya ba peuple, wanaielezea vitu vyenye haviwezekane, wanaelezea ba peuple ubaguzi wa ukabila, lakini wao wanajifanya alekare, wanaikala Kinshasa na wako wanaleta ubaguzi wa ukabila. Population yetu iache sikia wale wabandits, iache sikia watu wa ubaguzi wa ukabila. Tunaita bandugu zetu wenye wako Kinshasa, bandugu zetu wenye wako Beni, bandugu zetu wenye wako Uganda, wenye wako Rwanda, wenye wako inchi, wenye wako Burundi, bakwe tuungane. Tupiganishe ubaguzi wa ukabila, tulete maendeleo kwa nchi yetu. Bakuje tuungane, hakuna mwenye atapata shida, tuko mtu mmoja, tujenge kwetu, Kwenye kuko amani, kwenye hakuna mtu mwenye iko yule ya mwingine.